Kile nitasema nitajaribu kushukuru Mwenyezi Mungu, maanake imekuwa safari ndefu kutoka Kenya kufika hapa Tanzania. Nitapongeza effort ya wenyeji ambao wametualika hapa. Tuko ready kuweza kucheza na najua ni wakilishi wanakwenda kuwakilisha nchi ya Tanzania hawa Singida. So itakuwa mechi nzuri. Ukiangalia Singida ni timu nzuri, timu bora naweza sema ni Tanzania, among the best teams za Tanzania. So mimi nitajivunia, maana ukiangalia na vijana wazuri wadogo na experience wale, na kile nitajaribu kusema ni dakika 90 ziamue na kuweza kuona kwa vijana wangu wako katika hali gani. Wa Singida ni timu nzuri, ukijaribu kuangalia wana wachezaji mahiri na wengi, ukiangalia most of the player utapata wana majina. Najua kuna Wakenya ndugu zetu ambao wako pale kama Joash Onyango ambao walitoka Simba, yuko Singida sasa. Mtu kama Duke Abuya ambao naweza sema kuwa ni mchezaji wetu, tutakuwa tuna miss upande wetu pia, na yeye pia labda hata kufanya kitu kutuonesha leo pia. Ile nitasema ni kwa wachezaji wawili ni wachezaji wa ngazi ya juu na si hao peke yao. Ukiangalia mtu kama Kagere amecheza ligi ya Kenya na ana uzoefu, na leo najua atakuwa anakabiliana na defense ile ambapo wamekuwa naye katika timu. Naona mtu kama Kahata wamekuwa nayo, ukijaribu kuangalia katika Gor Mahia, mtu kama Musa Mohamed. So hao ni wale wachache nitasema kuwa wamekutana, wamekuwa wakicheza pamoja. So mimi kikubwa nitajaribu kupongeza vijana wote.
Mi naweza sema kama player, hii ni mechi yetu ya tatu na tumepiga pre-season nzuri, na hii game ya leo si rahisi, international friendly si rahisi. Na season nimekuwa na season fiti, pia inatarajia nitakuwa na season poa, nitajituma.